Yo, ladies and gentlemen, mambo vipi? Ni siku nyingine tena tulivu kabisa, tunakuja kukutana tena hapa Fety Media kwa ajili ya kuendelea kuhabarishana habari kubwa kem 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 kem. E bana, kitu cha msingi kwa wewe ambaye bado hujasubscribe channel ya Fety Media ni kusubscribe na kuturn on notification uweze kuwa miongoni mwa watu ambao wanakuwa wanapata habari zetu kwa haraka kabisa kupitia channel hii ya Fety Media. Bana, leo kuna mambo mengi ambayo tumekusogezea and I hope utafurahia and I hope kwa kupitia hiki kitu hapa au habari hii nzito tuliyokusogezea kwa siku ya leo, you will never let us. Yani huwezi ukatuacha, never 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 never. Bwana, jana kulikuwa na tamasha kubwa kubwa sana ambalo Mama Samia mwenyewe alikuwa ndo naweza nikasema alikuwa ameanzisha, like huko nyuma alikuwa ashaizindua watu kwa mbunge, lakini kwa jana kulikuwa na ukubwa wake uliofana, ama tukaona ngoma za makabila hapa na pale, singeli, bongo flava and many many things vilikuwa viko pale. Before ya kudondoshea habari kubwa kidogo, wacha nikumbushe tu kuendelea kutufuatia Fety Media, kwa sababu Fety Media tuna contain vitu vyote, yani tunavimudu. Ukizungumzia habari za michezo tuko hapa, burudani, entertainment, masuala ya muziki hapa na pale, bila kusahau mikasa hapa na pale. Moja kwa moja unapata katika kupitia na kupendwa kabisa ya Fety Media. Usisahau kumtumia link, kumlink your friend na your friend amlink rafiki yake pia, ili wapate kujoin na sisi, wakawe member wa Fety Media, wapate kuyajua mengi zaidi na wapate cha msingi, wapate kuburudika, wapate mafunzo mbalimbali kupitia channel hii ya Fety Media ambayo iko kwa ajili ya kukuburudisha as you know. E bana, jana, siku ya jana, kulikuwa na tamasha kubwa sana kule Zanzibar visiwani bana. Nazungumzia Unguja huko wanapoita Paje. Ni shughuli nzima ambayo alikuwa ameisimamia rais wetu mpendwa kabisa Mama Samia. As you know, Mama Samia amekuwa ni mzaliwa wa kule Kizimkazi, mzaliwa wa kule hivi na vile, kasoma kule. So akaona sio mbaya kurudisha burudani au kuwafanya wakazi wa huko Paje Zanzibar Kizimkazi wakapate kupata na burudani tofauti tofauti. Sio mpaka wasubiri sio kina Kiba au Diamond waandae show huko. Na kama unavyojua kwa wenzetu kidogo hizi show za masuala ya Bongo Flava inakuwa ni ngumu sana kupata kuenda kufanya show huko, lakini kwa mama amefanya kuwa rahisi, imradi kwa weka watu wake waweze ku having a fun that night. Na mambo makubwa matatu ambayo yametokea huko ni kuhusiana na mshtuko wa watu baada ya kumwona ndugu yetu msanii wetu mpendwa kabisa Harmonize kwenda kumhug Alikiba, lakini tunaona kama Alikiba like he was excited kwa sababu tu yuko kwenye media, lakini back to the point, alikuwa anaendelea kuzungumza masuala ambayo alikuwa anaujia kuhusiana na ngoma yao love song between yeye na Harmonize, why yeye na sio Abby Chams na kutoa hivyo na vile. Lakini kitu ambacho personally nilikuwa nimekielewa pale ni kwamba Alikiba hakutegemea kitu kile kutoka kwa ndugu yake Harmonize, japokuwa tushai kuwaona kwenye maplane wanakutana wanapiga picha, lakini kwa hii ya jana imeshtua wengi zaidi. As you know, si wagi peke yangu, niko na mwenzangu JR Stin. Moja kwa moja tutakwenda kukudondoshea habari hii yenye ukubwa, na sisi tukaona hatuwezi tukaiacha, acha tuipeleke kwa Fety Media yenyewe wapate ku understand what is what, and then moja kwa moja wakapate kuhabarika. Bana bro, vipi?
Poa poa, vipi?
Safi safi. Kwa sio kufahamu pengine wanakusikia kwa mara ya kwanza, jitambulishe ni nani, and then tutakwenda moja kwa moja kwenye habari ambayo tumewasogezea ndugu zetu kwa siku hii ya leo.
Okay, mimi naitwa JR Astin, ni mdau wa papa wa masuala ya habari mbalimbali pamoja na mikasa, tunadili na mambo mbalimbali. Kwa hiyo kwa mtazamaji ambaye kwa mara ya kwanza anakwenda kutusikiliza kama mambo ya Fety Media, atasubscribe, atabonyeza maandishi mekundu na pia alama ya kengele ama notification ili aweze kuwa mtu wa kwanza zaidi kupata habari zetu. Pia Instagram tunapatikana kama Fety Media, kwa sababu akitufollow pale Instagram atakuwa ametisha. Kama ana mkasa wake pia anaruhusiwa kutu DM pale. Unafahamu mikasa ni mingi mitaani, kuna matukio mbalimbali. Kwa hiyo pale Instagram kuna anaweza katu DM na pia kuna bio pale kuna namba yetu ya simu.
Okay, that's nice. Eh bana, kwanza unazungumzia usiku wa jana, naweza nikazungumzia usiku wa Kizimkazi Zanzibar.
Naweza nikasema ilikuwa show kali na mfalme mwenyewe aliweza kupiga show kubwa sana kama ulivyoona, watu wengi wame appreciate. Tena sio watu tu bali ni wasanii ambao wanaojua muziki pia wamekubali, wametubu, yani kwamba show uliyoifanya so ya kitoto ese. Ni jambo kubwa sana ambalo limefanyika, afu mama amefanya kitu kizuri kwa sababu pia amekutanisha wasanii pamoja na mashabiki, wasanii kwa wasanii kama hivi, watu walikuwa wanatarajia Harmonize kukutana na Alikiba, ushaona. Japokuwa washakutana kwenye ndege, lakini wamekutana tena kwa mara nyingine, si na kina Wasanii kibao tu akina Shishi akina nani ya. Kwa hiyo ni kitu kizuri sana, ni kitu kikubwa ambacho kimefanyika.
Moja kwa moja umezungumzia swala la kukutana Alikiba na Harmonize. Bana, kwanza unazungumziaje ule mkutano wao? Maana tuna just big surprise to him kwa upande wa Alikiba kwa sababu ilikuwa ni hug fulani ya nyuma ambayo hakuweza kumuona ni nani ambaye ameni hug. Lakini hakushtuka kwa sababu ni sehemu iko na security. So aweza akatoka tu mtu from nowhere akaenda kumkumbatia wap, afu akastuck. Angekuwa ni mtu labda from nowhere angemkumbatia and then angekimbia kuepuka security. Mshtuko wake pale unauzungumziaje wa design ile?
Alikuwa hajaona ni nani aliyemkumbatia, ushaona. Na ndio maana akawa anaangalia, unajua yule mtu amekuja kinyume hivi afu.
Afu alikuwa concentrated na interview.
Ya, kwa hiyo unakuwa uelewi. Akaja akagundua ni Harmonize, akamshika mkono, ni kitu kizuri kama upendo.
Kwa upande wako ni kama ni kitu fulani ambacho kilikuwa kimemforce like okay, no way, niko kwenye interview siwezi nikamkataa au namna gani vipi, nikaonyesha ishara fulani ambazo zikaja kuonyesha vitu ambavyo ni negative.
Mimi na imani hamna tatizo kwa sababu hata kuna siku moja nishaona kuna interview alihojiwa kuhusiana na ile Samakiba ile. Akasema Harmonize anatamani naye awepo, sijui. Alisema Harmonize ana vipi unaweza kumchukua Harmonize yani akacheza yani kwa upande wa Samatta na Jozi. Alikiba akamwambia mleteni Harmonize si nini acheze tu fresh. Kwa hiyo ni kitu ambacho naona kabisa sasa hivi wapo peace tofauti na ile zamani, unajua zi. Ya, kwa hiyo ni jambo zuri kwa sababu unajua hata kama mtu hatujajua kama walikoseana au vipi, ni vitu vya kuflash tu vinapita hivi.
Basi papo hapo bwana, tunaona tamasha la jana lilikuwa kama kina Shilole kina nani, lakini baada ya ile hugs na nini, Harmonize akapata kuondoka, lakini kitu pekee ambacho Alikiba alikijibu ni kwamba unaonaje na nini na nini, I'm so excited kwa sababu anaonekana ni kijana ambaye anafurahia show na nini, yani alikuwa anatoa kama yuko anatoka nje ya mada. Watu walitegemea maybe ataenda na kuzungumzia swala lile la surprise to Harry to Harmonize na nini, lakini mwisho wa siku akarudi kwenye point ambayo alikuwa anazungumza kuhusiana na Marioo na Abby Chams, yeye kuwa katika wimbo ambao alipaswa kuwa Abby Chams. Unadhani kwa nini alizungumzia, alibase sana kwenye masuala haya mengine, sio haya ambayo alikuwa amekuja na ambayo Watanzania wengi wangependa kusikia kutoka kwake, hakiyazungumzia between yeye na Harmonize?
Kikubwa ni kwamba yule pia ni msanii, itabidi aongelee masuala ya music. Ya kitu alichokifanya ni kizuri sana. Lakini sio anza kuongelea masuala mengine. Unajua watu wanakuwa wanagombanisha ki design hii fani. Sasa watu washaona washakumbatiana, ibaki tu kwamba peace au sio? Sasa wanaenda kumuuliza maswali hivi na hivi. Hamna mtu ambaye ataonekana mnyonge afu wote wale ni mastar au sio? Kwamba wewe si nini fresh, lazima tu atajibu short and clear kwa sababu watu
And I saw some of artists there walikuwa wameround over there na kumpongeza kwamba Alikiba, you doing better, umefanya vizuri, si nani nani nani. Mmoja wao ni Shilole, na Shilole kama tunavyojua kwamba yuko karibu sana na ndugu yetu Diamond Platnumz, yuko sana sana karibu, lakini hao wengine yani karibu kidogo, ndo kama kukutana kwenye show wapi na wapi. Kwa upande wako nadhani kwa nini baki na Shilole kina Mwijaku wakawa yani like wanakishulia kitu okay, you doing better. Mategemezi yao ulidhani kwamba wanaweza mjomba akapindua na nini
nani? Hamna yani.
Alikiba?
Yani
Maana alikuwa kama ni kitu kikubwa cha kushangaza mpaka anaenda kumpongeza pale.
yeah, lazima usifie kitu kama umeona uwezo mkubwa, lazima uongee tu, utoe kitu ambacho kipo.
Not about uwezo. Yaani baada ya Harmonize kutoka pale kumkumbatia na kuondoka, wale wakaja kumpa congratulate, bwana bro, umefanya kitu kizuri, kushow love.
Yeah,
Ni ukubwa gani ambao wanaozungumzia wao?
walimwambia wamefanya show nzuri.
Not about show. Kama umesikiza vizuri ni kuhusiana na kile kitu ambacho wamekionyesha, ile appreciation kukubali like hivyo na Harmonize.
Yeah, ni kitu kizuri kwa sababu mabifu hayasaidii, afu ukiangalia ni wasanii wakubwa wakifanya kitu wanaweza kupata kitu kizuri sana. Yeah.
Okay, mimi nikushukuru sana.
Asante sana.